Bro, mimi nina mpenzi wangu ila kidogo anapitia changamoto, anaumwa mara kwa mara. Hivyo wazazi wangu hawataki niwe naye sababu ya changamoto anazopitia brother. Nahitaji ushauri. Well, wazazi wako sahihi. Bibie kuumwa mara kwa mara mara nyingi inaashiria changamoto kwenye familia yao. Kuna vitu ambavyo vinaendelea, either kuna vitu wamemtupia, kuna makablasha anapitia, au ndo hivyo wanamwangia tu ile simultaneously, no huruma no nini, unajua? Kwa wazazi labda hawataki wewe ukutane na vipengele. Sasa kama wewe umemzimia vya kutosha huyo bibie, inabidi uangalie vipengele alivyonavyo. Je, ni vya kupewa kwamba wamemgeuzia kiti kabisa, au ni vipengele ambavyo wamekutana navyo nje kwa nje kwenye maisha yake mengine? Kama ni ukoo ndo umeamua hivyo, jua uko kwenye siri za matatizo. Unajua, inawezekana labda ukioa hata mambo ya kipato kwako yakawa changamoto, utulivu ndani ukawa changamoto, na baadaye mkaja kuachana hivyo hivyo. Kwa kabla ya kuamua kuoa, inabidi ujitahidi uchungulie kina cha changamoto alizonazo. Sijekaa yeye ndo sufuria ya kupikia kila kitu. Hiyo ni fight kubwa sana kwako mwanangu, utapoteza muda mwingi sana. Amini kwamba sema, ngoja tuwasikie wadau nao wanasemaje hapo.